Okay, ni siku nyingine tena tunakutana tena ndani ya Bongo TV kubwa zaidi. Usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani. Ikiwa zimebakia saa kadhaa kuelekea katika mchezo wa kimataifa kati ya TP Mazembe dhidi ya Yanga Africans. Sasa mwekezaji wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Bwana Gharib, yeye siku hii ya leo ameweza kutoa sadaka ama vifaa mbalimbali pamoja na chakula katika kituo cha kulelea watoto cha Amani huko Lubumbashi nchini Kongo. Ikumbukwe siku hii ya leo TP Mazembe na Yanga ni mechi ya mwisho ya kundi D hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup. Tayari Yanga na Monastir zimeshafuzu hatua ya robo fainali, lakini kilichobakia kupiganiwa ni nafasi ya kuongoza kundi lao. Yanga wanahitaji kushinda mechi hii ili wamalize vinara wa kundi D ili wakutane na timu iliyomaliza nafasi ya pili kwenye kundi jingine. Historia na saikolojia inaonyesha kwamba ni vyema kumaliza kinara wa kundi ili kupata faida ya kuanzia ugenini na kucheza dhidi ya timu inayomaliza nafasi ya pili kwenye kundi jingine. Kwa upande wa TP Mazembe leo wanacheza mechi ya kutafuta heshima. Mazembe wanatamani angalau kumaliza nafasi ya tatu kwenye kundi lao D na sio mkiani. Na siku hii kabla ya kuanza kwa mchezo huu, viongozi wa klabu ya Yanga akiongozwa pamoja na mwekezaji wao, hapa namzungumzia Bwana Ghalib akiwa na Engineer Hersi, wao tayari wameshafika huko nchini Kongo katika jiji la Lubumbashi, na siku hii ya leo wameweza kuzuru katika maeneo mbalimbali ya kule Kongo na kuweza kutoa baadhi ya sadaka zao katika vituo vya kulelea watoto yatima. Ikumbukwe Kongo ina maasi ya hapa na pale na ina wakimbizi wengi, hivyo basi wametumia kuelekea katika mchezo huu wa leo hapo majira ya saa 10 kamili za jioni, Yanga pamoja na TP Mazembe ambapo watakutana. Basi Yanga ameamua kutoa walichojaliwa kwenda kwa watoto hawa wadogo, ikiwa sasa hivi bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na kipindi cha Kwaresma, basi wameamua kutoa fungu lao kwenda kwa watu wasiojiweza. Kokote pale ulipo, kikubwa zaidi usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani wakati wote. Ulikuwa nami Mwanaisha Lukale, wengi wanapenda kuniita Mwana High Quality, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Tukutane tena hapo baadaye muda na wakati kama huu wa leo katika kukuletea matangazo ya moja kwa moja katika mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe utakaopigwa huko Lubumbashi.